Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Imara TV. Kama nilivyokuambia nitakuwa tena na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Mpanda mkoani Katavi kule, na ni kijana ambaye anaimba vizuri kabisa. Pengine kwa majina yako unaitwa nani kwa faida ya wanaotutazama?
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Samuel Mihulu au Papa Elieli Mihulu. Nimeokoka nampenda Yesu, napatikana Mpanda Katavi kwa kanisa la EAGT kwa Askofu Babu Tisaya Mlela. Ya, kuna nyimbo yangu moja ambayo watu wengi wanaifahamu, inaenda kwa jina la Dhambi Zote Ni Sawa. Inaitwa Dhambi Zote Ni Sawa, ni sawa, hakuna kubwa wala ndogo, zote ni sawa. Lakini kwa sasa niko nyimbo ambayo tumefanya juzi pale wakati wa mkutano, nyimbo moja inasema na kutegemea, ambapo nitaimba kipengele kimoja kidogo, inasema hivi: Babu anamalizia kusema, sikia, maisha yanapangwa na Mungu, japo kuna makosa ya kiufundi kwetu. Maisha ni safari ndefu, usiwatende mabaya wahitaji, wewe watende mema, kwani hatujui kesho nani nani atakuwa nani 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 nani. Amhurumiaye masikini huyo amkopesha Mungu. Ukiingia kwenye chaneli ya Imara TV nyimbo hii utaipata, lakini pia kwa chaneli yangu ya Emmanuel Mihulu nyimbo hii utaipata. Asante sana.
Naam, asante sana. Na tumeona unaimba vizuri sana na mapokeo ya watu ni makubwa sana kupitia nyimbo zako. Na pengine nini kilichokuvutia kuingia kwenye huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Ni huduma ambayo Mungu alinipa, maana tangu nilipookoka 2006 nilikuwa napenda sana kuimba. Ilikuwa moyo wangu nikiingia kwenye ibada, nisipoona mahali wanaimba yani sijisikii vizuri, na nilikuwa ni lazima niwahi ibadani ili nishiriki ibada. Lakini pia huduma hii ya uimbaji ndipo nilipoanza rasmi 2007 nikiwa wilaya ya Igunga Tabora. Baadaye nikahamia Maji Moto huko Mpimbe wanasema. Kwa sasa niko Mpanda hapa, naendelea vizuri. Napenda sana kumtumikia Mungu, ni huduma ndani ambayo imo. Yaani napenda sana kumsifu Mungu, kumwimbia Mungu, kuwafundisha wengine. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay. Na tumeona kwa katika nyakati ambazo tuko mwishoni huku, lakini tumeona watu wengi sana wameingia katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili vijana, lakini wao wanaita gospel flavor, wameacha mziki ule wa Injili wa miaka ile na wanafanya mziki wa kisasa. Unadhani hii inaweza ikaleta maana kubwa katika kumtumikia Mungu?
Upande huo sitasema sana, lakini tu ni kwamba kama naona ni vema, kama ni Mungu anasema na wao wafanye hivyo, ni sawa. Lakini kama ni ile mtu anaangalia mtu mwingine anafanya hivi na inabidi afanye hivyo, maana ni uimbaji wa kiuigizaji. Mimi naamini kwamba Mungu ndo alikuwa mwasisi wa huduma ya uimbaji. Hata shetani anaitwa Lucifer, alikuwa mtu wa sifa, alikuwa mtu wa praise mbinguni.
Naam.
Aliposhuka duniani, alipokataliwa na Mungu, akaingia upande mwingine, yani na yeye kama vile tunamtaka kumfuata, lakini mambo yote ya uimbaji ni Mungu. Kama mtu ataimba hata kama ni kwa mfumo wa sebene, ataimba kutokana na Mungu, ni vema. Na kama ataimba reggae, ataimba muziki wowote ule, rumba, iwe ni zuku, iwe ni namna yoyote ile, iwe ni bolingo, iwe sijui ni nini flavor, gospel flavor, ila anamwimbia ni nani? Amemaanisha katika huduma yake ya kuimba. Kama amemaanisha anaimba ni kwa Mungu, ni vema aimbe kwa ajili ya Bwana, asiimbe kwa sababu Bongo Flava wanafanya vizuri na yeye aimbe kwa mfano wa Bongo Flava.
Naam.
Aimbe kwa ajili ya Mungu na asipende kuiga, aimbe kile kitu ambacho Mungu amempa ndani ya moyo wake. Mimi naimba muziki wa rumba, naimba muziki wa sebene, naimba muziki wa reggae, naimba muziki mingi zuku naimba, lakini naimba ambacho Mungu ananipa kuimba wakati huo. Mungu ananipa tune, Mungu ananipa ile melody, niimbe wimbo niimbe kwa melody ipi.
Naam.
Kwa hiyo siwezi kusema kama niimbe kwa mfumo wa Bongo Flava, na mimi sio Bongo Flava.
Okay. Asante sana. Papa Mihulu.
Yes baba.
Umeoa?
Nimeoa na watoto.
Watoto wangapi?
Papa, niko na watoto 4. Niko mtu nzima kabisa. Na hii kusema papa, wacha nitomboke Mlingala.
Naam, naam. Kwa nini unajiita papa?
Nitomboke Mlingala.
Yeah.
Kuna nyimbo moja naimba hivi. Oh Nzambe na ngae, pona oyo osali na ngae. Oh motema nakoyembeli yo Nzambe. Oh Nzambe na ngae, pona oyo osali na ngae. Oh motema nakoyembeli yo Nzambe. Tafsiri yake: E Mungu Baba, kwa yale mema ulionitendea maishani mwangu, nitakusifu wewe.
Naam, naam. Blaza, wewe ni kabila gani?
Yes. Mimi ni Mtanzania, asili yangu ni mtu wa Mwanza, ni Msukuma.
Okay.
Yeah, ni Msukuma. Lakini muziki ya Lingala niko napenda sana papa.
Naam, naam.
Niko napenda sana. Ile jina kusema Elieli Mihulu, jina langu ni Emmanuel.
Naam. Emmanuel.
Jina langu inaishia na Eli. Baba yangu anaitwa Naishia na Eli.
Okay. Okay.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Danieli. Mtoto wangu wa pili Israeli.
Okay.
Mtoto wangu wa tatu anaitwa Abigaili.
Okay.
Wa nne Lilian. Kwa hiyo kuna Eli Eli kwenye majina yetu.
So una watoto wanne.
Nikasema watoto wanne. Nikasema naita Papa Elieli, baba wa hawa watoto. Papa ni jina la heshima, jina la baba, mtu mkubwa.
Okay. Naam.
Papa Elieli ndio tafsiri yake. Kwa hiyo unaweza Papa Elieli, maana yake mimi mwenyewe ni Elieli, mtoto wangu wote ni Elieli. Kwa hiyo Papa Elieli. Kutoka kwenye Emmanuel Samuel Mihulu, tunasema Emmanuel, kwenye Emmanuel kuna Eli, tunapiga Eli Eli Mihulu. Amina baba. Kwa hiyo ndio hivyo, napenda sana muziki wa Lingala.
Naam. Baada ya kuingia kwenye utumishi wa uimbaji wa nyimbo za Injili, mama yetu nyumbani kwa maana ya mke wako, support yake ikoje?
Support yake mama ananisupport sana, ananifanyia, ananiombea, lakini ananitia moyo wakati nafika sehemu nakata tamaa, naona labda pengine hichi ninachofanya ni kwamba Mungu anakielewa, ananitia moyo. Amekuwa sehemu kubwa ya ufanikishaji wa huduma hii ya uimbaji.
Naam.
Nampenda sana pia, namuombea Mungu amsaidie, aendelee kunitia moyo. Unajua unaposimama hata wewe mahali hapo uliposimama, kama uko na familia, ukiwa uko vizuri namna hii, maana yake kuna nguvu ya mama nyumbani.
Okay.
Kama sivyo pengine unaweza kuwa kidogo dishi limechemka.
Bana, amerudisha nyuma kidogo, anakuambia palipo na mafanikio ya mtu yeyote yule, basi wa kwanza ni Mungu, lakini nyuma yake pia ana mke ambaye anajielewa na anamuombea vizuri sana katika utafutaji wake. Na kitu kingine kaka ni kwamba anayekuinspire wewe kufanya mziki, Tanzania tuna waimbaji wengi, lakini anayekuvutia na unawishi siku moja ufanye naye kazi ukikutana naye ni nani?
Ni waimbaji wengi sana. Yuko Boni Mwaitege huwa namuelewa sana. Yuko Emmanuel Mgogo huwa namuelewa sana. Kuna mtu anaitwa JJ Ruiza.
Naam.
Nampata vizuri sana, napenda sana huduma yake, najifunza sana kwake.
Naam.
Mara kwanza nimesikia nyimbo ya JJ Ruiza inayosema siku tutakapokusanyika mbele ya kiti cha hukumu, siku ile kwenye uwanja mkubwa, hakuna mfano wake duniani. Yesu ataita malaika, nenda kalete kitabu kile cha matendo, tuone jinsi gani mwanadamu alivyoishi. Ni nyimbo ambayo nimesikia Ruiza, lakini pia yuko mtu anaitwa Ambwene Mwasongwe.
Naam, naam.
Anasema siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa namna ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, wao wakata mbele wametanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Kwa hiyo ni waimbaji ambao napenda sana kusikiliza nyimbo zao, vile ambao wanaandika mashairi yao, wanaopangilia message zao, performance yao, navutiwa nayo sana.
Bwana, asante sana Papa Mihulu kutoka Mpanda hapa mkoani Katavi.
Amina baba. Amina baba.
Na kikubwa zaidi mimi ninakukaribisha sana Sumbawanga, na ukifika Sumbawanga usisite kututembelea pale Majengo EAGT Sifa za Bwana kwa mchungaji Henry Chomola.
Asante sana.
Tuko pale tunamtumikia Mungu. So karibu sana, tunakukaribisha.
Asante sana baba. Nafurahi pia nitafika na nishawahi kufanya mkutano mahali pale, lakini
Naomba uambie sasa, uongee kwa Kisukuma sasa ili watumishi wa Mwanza watusikie, watuelewe pia.
wanielewe kwamba papa anajua Kisukuma, anajua Mlingala tu.
Na mwambie.
Niseme kama vipi mfano mzuri.
Waambie tu kwamba nitafika Sumbawanga kwa mchungaji Chomola pale.
Nakoshika Sumbawanga kwa kule mchungaji Henry Chomola loshika mwana rashikage, lakini na wahikushika kamone tangu tano hoi waleho mchungaji umwe kwinga DRC Congo tukamangana ngama eneo kanayo tukitangu tano kwa kawiza sana. Seba ambariki sana, seba musungero wango. Amina.
Asante sana, lakini sasa kabla hujaondoka tupe tafsiri ya maneno yako bwana.
Nimesema kwamba kuna siku nimewahi kuwepo Sumbawanga kwa Pastor Henry Chomola, na kulikuwa na mkutano mmoja mkubwa, na kulikuwa na mhubiri mmoja anatoka DRC Congo.
Naam. Naam.
Tulikuwa mahali pale, tulifanyika baraka sana. Kwa hiyo nawakaribisha kwamba watu wa eneo la Sumbawanga pale watembelee kwa Chomola pale Majengo.
Naam.
Na Mungu awabariki sana.
Amina. Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji. Tayari tumemaliza kipindi chetu na nilikuwa na moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Papa Elieli Mihulu. Yuko hapa hapa Mpanda Katavi na amekukaribisha kwa Kisukuma kufika EAGT Majengo. Fikapo Sumbawanga usiache kutembelea EAGT Majengo, sifa za Bwana zivume kwa mchungaji Henry Chomola. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Imara TV Online. Mimi naitwa SOONER Suna the director, lakini behind the camera nipo na Samsoni na ambaye amepiga picha zote ambazo umepata kuzitazama mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi.